Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi wa ahbabihi salatan wa salaman daimain mutalazimain ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Alhamdulillah, tulikuwa tumekuja hapa kwa mambo mbalimbali na alhamdulillah, lakini katika jumla ya mambo mbalimbali ni kufanywa bidii ya sisi kudirikana na kusalimiana. Hii ni sampuli ya kusalimiana na kuya kuziangalia nyoyo mlizosikia hapa, ambazo kwamba kuzitizama ni ibada. Mtume alitufahamisha kwamba kuangalia uso wa mwanachuoni ni ibada, na alhamdulillah tulionao hawa wawili tu watatekeleza na walobaki. Nikizunguka upande wangu wa kulia, tukimwona mzee wetu, mwanachuoni wetu, mutawadhi wetu, wa man tawadhaa rafa'ahu Allah, Sheikh Ali Aliyan, Mwenyezi Mungu ambariki, amweke, ampe umri tawil wa taa na afia na siha. Huyu kumtizama ni ibada, na tutaifasiri kapendelea nini Mtume kutuambia kumwangalia alimu ni ibada. Tukizunguka upande hunu tuna Samahatul Mufti ambaye juu ya uzee wake amejifunga ili apate kuja tumuone na sisi tuwe tuko katika ibada kumwangalia, kumtizama. Mbali nyuso za ndugu zetu tulionazo hapa zilokuwa na pupa na hamu ya kuonana na kusalimiana. Elimu sura tutakayo kuizungumza haimaliziki. Mwalimu akasema lolote, mwanafunzi naye akiambiwa sema aweza akasema, pengine hata ule mwalimu likawa halipo kwake, na haitaitwa ni kukosoana, kukosoa la, lakini ni uzito wa elimu. Na nafasi kama hii ni nafasi muhimu sana, tujaribu kuipatiliza kwa kile tunachokisema, tujitizame, tutakitekeleza. Yaani ni muhimu tuseme kitu ambacho kwamba yamkinika kukitekeleza, hata isiwe ni mazungumzo porojo. Tumezungumza, tumetoka, hatukutoka na fikra yoyote. Na naamini kwamba Mola atatusaidia kwa nafha yake baina ya ulamai wetu hapa. Mwenyezi Mungu atatusaidia insha Allah Taala. Mlikisikia kisa cha fi buyuti, nyumba. Mwenyezi Mungu fi buyuti adhina Allah. Angalia ufasaha na balagha sijui na uzito wa maneno ya Mola katika hizi nyumba. Adhina Allah, adhina Allah. Waweza kunena Mola akatoa ruhusa, akatoa idhni. Adhina Allahu, Mola akatoa amri. Idhni inakuja kwa maana ya ruhusa, idhni inakuja kwa maana ya amri, na bado ina na maana mengine, kuonesha uzito wa Qur'ani hata katika yale maneno yake, matamshi yanayochaguliwa yana uzito. Fi buyutin, katika nyumba. Na hii fi buyutin ina uzito wake. Ikiwa Mola ameturuhusu itakuwa ni adhina Allahu an turfa. Ikiwa ni Mola ametuamrisha ni ya ule ule, ni katika hizi nyumba za Mwenyezi Mungu ambazo zimekuja mbele kwa mbele. Tukisikia fi buyutin tuhesabu ni misikiti, tuweza kusema naam ni misikiti, lakini tukisema ni misikiti tutakuwa tumepunguza uzito wa hii fi buyutin. Zitakuwa zingi hazingii tukiitukua kwamba ni misikiti, ilhali Mola alikuwa aweza kutuambia fi masajida. Mola katika misikiti imetoa idhini, imetoa amri irufaishwe, itukuzwe, lakini akatuambia fi buyutin. Adhina Allahu an turfa, Mola ametoa ruhusa, ametoa amri zile buyuti zirufaishwe. Na hii an turfa nayo pia yataka tafsiri yake. Katika nyumba Mola ametoa ruhusa, tukifasiri adhina ni ruhusa. Fi buyutin, katika nyumba, adhina Allah ikiwa ni amri, ametoa amri, an turfa, zitukuzwe, zirufaishwe. Nini maana zirufaishwe? Ni kama hivi, hizi zimerufaishwa sasa. Angalia mataa, angalia ming'aro, angalia jengo, utaona anturfaa pia ina maana mengi sana, lakini itakuja anturfaa tujue makusudiwa ilikuwa ni nini, sababu Qur'ani mbele mbele ikikusumbua ya kufasiria ya kusaidia, lakini ukitukua anturfaa, nyumba zitukuzwe, hii imetukuzwa kwa mataa na marangi na majengo mpaka mwisho. Pia anturfaa zirufaishwe, kumbe kuna watu wa kuzirufaisha nao ni rijalun. Hapa tutasema makusudio ya kurufaishwa hapa si jengo tu, hurufaishwa na watu ambao kwamba biashara zao haziwapingi kununua na kuuza katika kumtaja Mola. Itakuwa sasa anturfaa bidhikrillahi, wenye kujishughulisha na dhikrullahi ni rijalun la tulhihim tijara, biashara zao haziwapingi wala kununua kuuza, haziwapingi an dhikrillahi, wamtaja Mwenyezi Mungu, wasoma dhikri, wa iqami salati, wasimamisha swala, wa itai zakati. Sasa itakuwa kurufaishwa huku ni kwa ibada kwa ufupi, lakini pia haipingi hii anturfaa ingie katika ujenzi, mataa mazuri, mpaka mtu akiuona ule msikiti apende kuja. Sasa uende kujenga msikiti, hata ukipita hujui ni msikiti unua ni banda au nini. Itangia ile anturfaa ya kuirufaisha, na itangia anturfa bidhikrillahi wa taatihi wa iqami salati, kusimamisha swala, wa itai zakati. Ndio na wanaorufaisha msikiti kwa dhikrullahi, na wana lengo hawa, yakhafuna yauman, waogopa siku ya Kiyama. Sasa fi buyutin isiwe ni misikiti tu, Mola angetuambia fi masajidi au fi masajida, tuwe katika hiyo hiyo buyutin na buyutan. Tunayo haki ya kujitahidi au kuwapokea waliokuwa ni mujitahidina. Sisi hata muqallidina hatujawa mujitahidina. Watuambia fi buyuti, katika majumba. Majumba yaingia misikiti, lakini misikiti haingii majumba. Leo Mola angetuambia fi masajida, katika misikiti, nyumba nyingine hazingeingia, ingekuwa ni misikiti tu. Lakini Mola alipotuambia fi buyutin, katika nyumba, Zawiya itangia, sababu ni zawiya ile kutajwa Mwenyezi Mungu. Maziara ambayo kwamba yamewekwa vizuri na watu waenda wakazuru wakasoma Qur'ani ni fi buyutin. Wa kullu baitin yudhkaru fiha ismullah, kila nyumba yoyote ikiwa ni chuo, ni madrasa, nini, madamu ni nyumba yatajwa Mwenyezi Mungu itangia katika fi buyutin. Lau Mola angetuambia fi masajida, basi ingekuwa misikiti tu, nyumbani hizo zawiya zenu za dhikri hazimo, madrasa zenu, maziara yenu. Lakini alipotuambia fi buyutin, zangia kila nyumba ambazo kwamba Mola ametoa ruhusa na amri zitukuzwe. Angalia utukufu wa matamshi ya Qur'ani yakitoka kwa Mola. Wanaofanya hayo ni rijalu, rijalun, si nasun, si watu, ni rijalun. Maana ya rijali ni watu, rajul, wafanya kitu kama hiki. Na kuja matamshi ya kinamna hii ndio hupanua fikra tulopewa na Mola na akili aliyotupa Mola alipotuambia inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Faida gani ya akili basi ikiwa sisi hatutagundua? Na tukaambiwa hapa Surat Al-Kahfi imekusanya mambo ya elimu. Elimu ya wenyewe ina undani sana katika Surat Al-Kahfi, na ndio ikatakiwa kila wiki alalakali tuisome, mbali na thawabu, mbali ukisoma utakunduliwa kabri yako, nuru yako kwa kadri inavyosikilia. Wengine yakunduliwa mpaka Maka, mpaka na Madina wakunduliwa kabri yako. Hayo tuyakubali, lakini kuna nasiri ya kutakiwa sisi kila wiki, tuisome, ni tutoe ziliomo ndani. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala hulisema jambo kwa kudokeza, ili sisi tupanue akili zetu, tuweke hizo zinazoitwa siku hizi teknolojia, sisi ndio kina nini, yote ni upanufu wa elimu. Katika Surat Al-Kahfi walikuja watu kwa Dhulqarnaini, wakamwambia Dhulqarnaini, sisi tuna shida sana hapa ya hawa kina Juju na Majuju hawa. Ni nani wawe wanavyokuwa? Kuna hata wengine tuambia hawa China, hawa China, hawa ni Yajuju wa Majuju, iwe ni hawa si hawa, lakini kulikuwa kuna watu waleta shida sana. Wakamwambia fahal najalu laka kharaja, tukupe chochote uwazibe hawa wasingie. Wao walikuwa baina katika jabali, majabali mawili, kuna ndia, huja siku wakatoka, wakaja wakafanya ufisadi wao, wakaharibu, kisa hurudi. Wamekwisha kutafuta njia ya kuwaziba na kuwaziwia, wameshindwa. Wakamwambia Dhulqarnain, inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardhi, na hapo bado tupatakapo hatujaja. Fahal najalu laka kharaja, tutakupa kharaj chochote, tutakupa kitozo, utozo cha kutoa kharaj. Dhulqarnain, hawa Yajuja na Majuja wanaleta ufisadi, tuko tayari sisi, je, tukupe chochote ujalie baina haya majabali mawili hapa, kwa njia hii ndio wanakuja, kupotea kisha huja, kupotea wakirudi, tutakupa chochote utufanyie ukuta, kizuizi, wasiweze kuja hawa. Dhulqarnain alikuwa hana haja ya pesa, akamwambia alichonipa Mwenyezi Mungu mimi chanitosha na kuzidi na ni bora, nataka msaada wenu.
Atuni zubara alhadid, nitiaeni mapande ya vyuma. Kuna masekrepu mengi huko, nendeni mkayakusanya ya vyuma, mapande ya vyuma yakaletwa. Qur'ani yatuambia yalipoletwa Dhulqarnain akamwambia haya, qala mfukhu. Hapo ndipo tupataka hapo. Dhulqarnain akasema qala mfukhu hata idha ja'alahu nara, mpaka yale yakawa moto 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 yakayayuka, na huku mzee kutengeza kalibu, ukatukuliwa moto wa vyuma mzee kuyayuka, zikatiwa baina majabali mawili, ikawa yameshikana huku na huku, hawapati tena wale kuja, mpaka mwisho wa kiswa. Tukitakacho sisi ni kwamba Dhulqarnaini alitaka mapande ya chuma, akawaambia wale wenye kumsaidia umfukhu, qala mfukhu, pulizani. Kweli kuna midomo ya wanadamu ambayo kwamba itaweza kupuliza mapande ya vyuma mpaka yayayuke yawe moto? Walipuliza kwa midomo? Ghair maqul, haingia akilini, hawataweza, haiwezekani. Lakini kulikuwa kumetengezwa mamashini na masani na vifaa ambazo kwamba watavukuta ziwe zile zitu za pulizwa, si kwa midomo. Midomo hata mamia ngapi waje wawashiwe moto, kuwekwe mapande ya vyuma, uombe watu hawa pulizani kwa midomo. Hapana, haiwezekani. Lakini kulikuwa kuna mashini, kuna vifaa vya kutosha. Haya, wewe fanya hili, fanya hili, zikawa za puliza. Haya, umfuhu, vukutani, si tunaita kuvukuta. Hata ule fundi wa chuma kule kwetu huwa yeye akivukuta, kuna viriba viwili, nafikiri mambo haya hata bado akaliko mpaka leo, viriba vile utamuona ule mfuzi wa chuma, mdomo ule unapuliza moto. Sasa ule hatomwambia mtu vuta viriba, atamwambia puliza. Kupuliza kule kwa vyuma hivyo, wakati hono upana wa jabali na jabali liwe litamiminwa maji ya chuma ya moto yashike huku na huku, sikupuliza kwa midomo bwana. Akili sasa, inna fi dhalika laayati liqaumin yaqilun. Qur'ani inasifu akili, ni lazima akili igundue hawa hawakupuliza kwa midomo, haiwezekani zitu hizi kufanywa kwa kupuliza kwa midomo. Walikuwa kuna ala. Twafundishwa, je, na sisi tuweze kutengeza sasa ala tukifanye chuma kiwe kama maji ya moto. Sasa ni wewe sasa. Nabii Nuh aliokoka na kaumu zake kwa chombo ambacho kwamba ni mashua, na Mola akatwambia wahamalnahum ala dhati alwahin wa dusur, tuliwabeba hawa kwa kitu chenye mbao na misumari. Haikutuambia mashua, ingawa kuna aya wayasnau alfulka, lakini hapa tuambia Mola twalimuokoa tukambeba katika mbao na misumari. Yatakiwa na wewe utukue mbao na misumari utengeze chombo uchende baharini. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Sasa wewe ukizipata mbao ukazifanya mbao zile ziwe ni za misumari, tena dusur, ulama tuambia ilikuwa ni misumari ya mbao pia, si misumari ya chuma. Nabii Allah Nuh alitengeza ile mashua kwa mbao na akawa achonga vigingi, ndio misumari ile, misumari ya vigingi za miti, si za chuma, ndio dusur. Hata na mimi sasa nitafute mbao nitengeze, kuwe na misumari dusur. Sina haja kwenda hardware kutaka misumari ya chuma, tangia porini mimi mwenyewe nikate mbao nikate na vigingi nitengeze mashua, ikiwa itakuwa kama ya Kihindi Ikiwa itakuwa kama hii yetu ya Kitumbatu na Kiswahili kwetu amu, almuhimu fanya chombo na wewe kitembee baharini kwa mbao na misumari, wala si ya chuma. Tufundishwa sisi. Ikatupa tena hadithi hapa, tumeambiwa aya za ulumi ni nyingi. Ni kweli, twawasoma watu wa nyuma sisi. Watanhituna min aljibali buyuta, walikichonga majabali kufanya majumba. Majabali yako mengi sana sasa. Mbona sisi hatujaribu tukatukua chamburo kile tukachonga tukachonga? Uchenda sehemu za Taimaa huko utakwenda kuziona nyumba na machoro na milango ya nakshi na maua za kuchonga tu, hakuingia simenti wala mchanga wala maji, nyumba za kuchongwa mpaka leo ziko. Tufundishwa sisi. Hebu jaribuni na nikiwa nyinyi mna uwezo kweli. Hatuwezi sisi, mpaka sasa hatujafanya kitu hiki. Zimebakia zile ni nyumba watu haenda kutembea tu, angalia utenda kazi, angalia hawa, lakini ni nyumba zilokamilika na vyumba na vyoo, majiko, mahala pa kupumzika. Izmil kwa Kiarabu inaitwa ile Izmil, sisi tuiita sijui tuiita nini?
Tindo.
Ha? Tindo. Tutakubali kwa ni tindo, ingawa sio tindo. Tindo mara nyingi ni kuzubulia tundu. Almuhimu walikuwa wana zana na vyana ala za mikono, henda kwenye jabali wakalifanyia plani, wakaanza kulichonga, wakalichonga, wakasikilia kwenye varanda, wakalichonga, wakalichonga, wakatoa chumba, wakalichomba, wakalichonga, wakatoa choo, wakalichonga, wakalichonga, mahala pa kupumzika jabali. Hakuna simiti, hakuna maji, hakuna mchanga, hakuna kokoto, nondo, sijui ndio nini, jabali. Sasa kutajwa kule hakukutajwa basi ni mashafu tu, hapana. Fanyeni, fanyeni. Kisha ikatuambia utatakhidhuna masania, nyinyi mwafanya mashini, mna mashini. Hakutuambia ni mashini gani, ametuambia masania. Ina maana na sisi tujishughulishe, tuweke masani ya kukata mbao, masani ya hili na hili na hili na hili, na hayo yote hupatikana kwa kusoma. Na Mola alipotaka tuyafanye haya alituambia someni. Alituambia someni kwa fiilu amri, kitendo cha amri. Na kitendo cha amri kidasturi hutaka kitajwe na kile chenye kutendwa. Na hapa Mola hakutaja chenye kutendwa, kwa sababu ukimwambia mtu kula umemwamrisha, lakini hujamwambia ale nini. Nataka kumwambia kula chakula, kula wali, kula chapati, kula bajia, kula. Haikuja kula. Soma. Ilitaka Mola tuambie soma fani fulani, fani fulani, fani fulani, elimu kadhaa. Ametuambia soma itlaqan, moja kwa moja soma, hakutajwa mafuulu. Na nadhani shafahamika sana sasa kwamba ukitaja amri ya kufanyika jambo, hutaka na lile jambo ulibaini. Soma, yani soma falaki, soma fiqhi, soma, lazima utaje kile chenye kusoma. Lakini Mola hakukitaja, alituambia iqra, soma. Na ulama wakatuambia maana yake iqra ma taqra, mufassirina Mwani Jalaluddin Suyuti, soma unachotaka kusoma, lakini bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Kwa ajili hiyo fiqhi ni yetu, sanaa ni yetu, teknolojia ni yetu, useremala ni wetu, umeme ni wetu, bomba ni letu. Elimu yoyote utakayokuisoma ni yako, na umetakiwa wewe Muislamu kwa ulimi wa Mola subhanallah, Mola hana mwili, hana ulimi. Kwa ulimi wa mtume wetu alioteremshiwa na Mola akamwambia ikra, soma. Maana soma chochote, na hii ni halali na ni haki ya Muislamu asome tu.
Kila mmoja ajua katika kufanya kitu kina ubora. Sasa tukisema soma ni kusoma chochote, tutauliza lakini bora cha kusoma ni kipi? Tutaangukia katika dini yetu, katika dini. Cha kwanza mjue Mola, mjue mtume wake, jua ahkami, jua ibada. Hiki hatupingani sisi sote. Lakini ikiwa ni Kichina kakisome, ni Kiingereza kakisome, ni ujenzi somea, ni elimu yoyote, lakini iwe shabaha yako bismi rabbika, nasoma kwa jina la Mola wangu nipate kunufaisha watu wangu, ninufaike mimi, upingwe. Ulama wetu twajua, si huku si Lamu si Kenya si popote, ilikuja wakati wakawatuambia skuli ni haramu. Ilikuweko kadhia hiyo, skuli ni haramu, na hakika ilikuwa ni haramu, kwa sababu kwanza tulikitiwa fikra, wewe kutosoma skuli utakula wapi? Kosa la kwanza hili. Shamsahau Mwenyezi Mungu wewe. Kisa ulama wetu walikuwa wakiziogopa zile tabia za wale wenye kutusomesha, walikuwa wana undani gani, wataka kutupa fikra gani, wamebeba sumu gani, na ilionekana wala haikanushiki. Livingstone alikuja, aliuona Uislamu umetapakaa pwani, na alikuwa yeye mzee kutumwa njia gani tutautangaza Ukristo. Akaja kwa upande wa bara, kwa huja nendao kuangalia, nataka kuivumbua mto wa Nili huku Victoria. Mto wa Nili utaka kuvumbuliwa, tujua, haukupotea, watu wote waujua. Lakini alikuja kusoma tutaingia kwa upande gani sisi. Nafsu shei Vasco da Gama yule safari zake zote pia ilikuwa ni kusoma tutaweza kuingia huku namna gani tueneze Ukristo wetu. Ilisikilia hadi na hakuna mwenye kukanusha. Mimi alinipata. Tuko Dar es Salaam sisi, twatoka kualika maulidi yetu ya mfungo sita ile. Bwana Rashidi, tukukumbusha bwana, Jumapili maulidi yetu. Sijatoka, wenzake waambia kumbe wewe ni Bwana Rashidi, siku zote sisi tukuita John, sijui tukuita nani. Ilifika hadi lazima wewe ufiche dini yako mpaka jina lako ili upate masomo. Nani atakikanusha kitu kama hiki? Hakikanushiki. Na mpaka sasa, na wengine walikuwa ni marais walikitumia majina ya kiwenyeji, ilikuwa hawawezi kusema majina ya kiasili ya kidini, watakosesha masomo. Ndio wale ulama kutuambia skuli haramu, walikuwa wakiona kwamba afkari zinataka kutiwa kwa watoto wetu na kupoa itikadi mbovu. Moja ni hiyo, wewe kutosoma skuli utakula wapi? Kwani wewe huli mpaka usome skuli? Kuna watu mpaka leo tukuzie shahada zimejaa kwenye kapu, watafuta kazi hawapati. Ndipo pale ulama wakasema hizi skuli ni haramu. Si kwamba nafsi zile yale masomo kuwa ni haramu, lakini wale walioyaleta walikuwa watukuzie fikra nyingine. Ndio ulama wetu rahmatullahi alayhi wakaziharimisha. Na ikiondoka ila katika sharia, hukumu hubaki. Skuli si haramu, skuli ni haramu, na chochote chaweza kuwa ni halali na chochote chaweza kuwa ni haramu. Chakula hiki ni halali, na ukila chakula kile wewe kupata nguvu fanye taa, lakini idha nawa biaklihi alquwa li taati llahi lahu ma qad nawa. Mimi nala chakula ya Rabbi nipate nguvu nifanye taa, utapata thawabu. Mimi nala chakula hiki nenda kwa mipango yangu fulani, utajua mwenyewe ni haramu chakula kile.
Umekila nia yako utaka kufanya mabaya. Nafsu shay haya masomo ndio tukanena awwalu wajibin ala linsani ma'rifatu lilahi bistiqani, wajibu wa kwanza tumjue Mola wetu. Na ilipokuwa kule mara nyingi hatupati kumjua Mola wetu, ndio ulama kutuambia bwana, haifai, tusiwatie kumbo ulama, tusiwatie makosa ulama. Oh, hawa walikuwa wakitukataza skuli ni haramu, skuli ni haramu. Ni kweli ikiwa itapekwa kinamna hiyo, na mpaka kesho ikiwa kitawekwa kitu asili yake ni kupinga kitu cha wajibu katika dini, ni haramu. Lakini ukawa wewe umemjua Mola wako, umemjua mtume wako, umejua ibada yako, kasome Kichina, kasome Kiingereza, kasome, bali watakiwa uzisome hizi. Na nadhani wakati wetu wa sasa ni rahisi sana kuweza kuweka mipangilio, sababu zamani tulikuwa tumetawaliwa, lakini sasa tumejitawala wenyewe. Ni wajibu ya wananchi, wakazi wa mji, wakiwaweka wale wawakilishi wao wako bungeni, sijui Ikulu, wapi wapi. Bwana, sisi hatukukupa sauti yetu ini kwamba utupe gora ya leso, hatutaki kanga sisi, wala tupa ya soda, wala shilingi 1000. Twakupa wewe ni mwakilishi wetu serikalini. Sisi tunataka mambo yawe kadha kadha, irada tu shabi, serikali lazima isikize. Na walillahi alhamdu, serikali hazijakataa kutusikiza. Na wale ambao kwamba kiliona jambo jongo kidogo wapesi wataka kuwa wapotofu na kutukana na hivyo, wale waharibu. Waharibu. Kisa ndio sisi tukawa hutukana, tuna siasa kali, sijui tuna hivi, tuna hivi. Tusiharibu. Yawezekana ndani ya serikali, ndani ya bunge likapasishwa jambo na jambo lile ni haramu. Yawezekana serikali mara nyingine haikufikiria kitu kama kile. Sasa hawa wawakilishi, serikali tunataka kukaa na wewe, kitu hiki bwana hakina manufaa, hii ni pombe hii, tukiruhusu mabaa mengi tutatia balaa mjini, tutia balaa mjini, tungependa iwe hivi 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 basi. Lakini sisi mara nyingine huwa tuna hamasa mpaka hata wenye kutaka kutusikiza hawajui watusikize vipi. Tuna hamasa mno sisi, sio? Kwa ajili hiyo Mola akamwambia mtume wetu Iqra, na yeye alikuwa hasomi. Kwa ajili hiyo ni wajibu wetu sisi tusome kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa utukufu wa Mola ambaye kwamba amefundisha, alladhi allama bil qalam. Sasa Mola pia alipotuambia Mola alofundisha kwa kalamu, ni wajibu wako wewe useme sasa hii kalamu hii nitafundisha vipi? Nitachora vipi? Qur'ani haikutubakishia. Ndugu tulioko msikitini, taban ni wazee nyinyi, taban tunao wataalamu, taban tuna muhandisina wenye handasa, taban tuna maprofesa, taban tuna ulama. Tutanabahi sana kuweka mipangilio ya kikweli kweli, watoto wetu wanufaike kwa masomo. Dhulqarnaini alipowaambia qala mfukhu, sio waje kwa midomo wapulize chuma kile mpaka kiwe moto. Kulipita teknolojia pale, walochonga majabali yakawa majumba, walipita teknolojia. Sisi tuiona tuna ujuzi, hatuna ujuzi wowote. Tukifanya mukarana, tukipima wale watu wa zamani maarifa waliokuwa nayo na maarifa tulionayo sisi sasa hatuyafikia, juu ya kwamba tunayo makubwa zaidi sisi, lakini hatujayatumia. Fikiri wewe ulichonge jabali bwana, uitoe nyumba kwa hiyo, mpaka leo zile nyumba ziko, si mchezo, umepita kazi. Pulizani ikichuma mpaka lazima kumepita kazi pale. Na Mola mara kwa mara atuambia aqli aqli, inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Nasaha yangu mimi kujusu ya nafsi yangu na tulioko hapa, yaweza kila mmoja aweza kuwa amehusika na jambo, si sote.
Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu. Ndio ile specialist ile. Huyu amehusika na handasa, huyu amehusika na fiqhi, huyu amehusika na sarmala, huyu amehusika, yaingia katika. Sio sote tutoke tuende kusoma kitu kimoja, tutoke tukapate kufahamu dini, liyatafaqahu fi dini, tufahamu nini Mola alipotuambia liyatafaqahu fi dini, wapate kufahamu ambayo kwamba ni nafuu katika dini. Leo sisi limezuka janga la corona, osheni mikono, osheni mikono. Dini yetu sisi tukifahamu ishatangulia mambo ya kuosha mikono, bali sisi hatuoshi mikono tu, huosha viungo vyote takriban, tena kila siku mara tano. Hapo utakuwa umefanya dawa. Mkinaishe mtu, enyi mnaotuambia tuoshe mikono, Uislamu wetu ushatangulia. Ndio hiyo fiqhu fi din. Naam, furudhi za udhu na mfano wake na mfano wake, lakini kuna na alhikma ya katika ile dini. Tumekuwa tuamrishwa kuosha mikono, sisi tushatangulia. Sisi hustanji, na sisi tutuelewa maana kustanji, eh? Yani tukishahaja hujitahirisha. Kuna watu bwana hata yatekesha na kuliza, wao walitahirisha lile bakuli lile, hulipiga likawa safi, lakini yeye atatukua karatasi ajifute kwa karatasi. Umejisafisha, wanuka wanukia. Lakini utaona Uislamu wetu lazima ujitahirishe, tushawatangulia. Bali kuna mambo yakikupata lazima uoge. Kila juma ni sunna kuoga, kila siku za tarawehe, siku zote ni sunna uoge. Unaposali utaona unadhifu tutautangulia sisi. Ndio hiyo fiqh katika dini. Nafikiri saa yenu imepita ya swala, tungeswali tena eh? Na sisi tumetabaruku, maana tumetabaruku, tumekuja kutafuta baraka, hatukuja kutabaruku kuwapa nyinyi baraka, tuzitaka sisi baraka, tutabaruku na nyinyi ndugu zetu. Mola tutilie baraka inshallah taala, atuwekee wazee wetu hawa ambao kwamba ndio akiba yetu, tuwaombea wao kila taufiki na najah, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hiyo ni moja katika changamoto ya kuharikisha viongozi zetu wafanye kitu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutupa taufiki, na tuyafuate wale wayatakayo, unbidi kuongeza, tuyafuate wale yale wayatakayo ambayo kwamba hayatatuharibia katika dini. Watu zamani walikisomeshwa, wakimaliza kupigwa kilemba, wakatolewa fatia mikusa, yalla watapoa na karatasi ya ijaza. Ni yetu yale. Leo ulimwengu wa kizungu wakatuona, wakawaona hawa Waislamu hawa wakimaliza huvishwa joho, hupigwa na kilemba. Siri ya jambo kama hilo, kwanza wewe umekwisha kuwa ni alim, mwalimu umekuvisha kilemba, kwanza hutokwenda sinema. Sidhani mtu aliyojipiga kilemba atakwenda sinema, jambo dogo tu hilo. Kile kilemba cha mkataza kwenda sinema na cha mkataza kupita mahala pabaya pabaya, ile nguo ya wenyewe ndio na wao utaona wawavisha majoho ya kisampuli yao yale. Ukiwa wewe sasa ushapata degree ile siku ya hafla, ukavishwa na kilemba hawapigi, lakini wanacho kilemba chao sampuli yake mbali, ukavishwa. Zina athari zile, hukulinda wewe na ukapewa shahada. Shahada imetutangulia sisi Waislamu, na leo imekuwa ni kitu cha bid'a ya wajibu. Shahada ni bid'a ya wajibu. Kuna watu wao hataki, kullu bid'a dhalala. Hapana, kuna bid'a sasa ni wajibu, ni lazima. Si lazima mtu akioa apewe cheti cha kuoa, ni lazima.
Serikali haikubali kwa wewe umeoa ukiwa huna cheti. Bida ina kuwa na zeti wakati wa Mtume. Naam. Haya, na ukaacha. Mimi nimemwacha fulani, shahada ya kuacha iko wapi? Hujaacha wewe. Umekufa. Shahada ya kufa ukiwa huna shahada ya kufa bado hujafa wewe. Kuzika, nani atakanusha yote yako? Kwenda kuzika mpaka kwa shahada. Umeoa mpaka shahada, umezaa mtoto huna, iwapi shahada yake? Na huko akhira vile vile huingii peponi mpaka kwa shahada pia. Bitaka iko, kaiangalia ni katika Riyadh Salihin. Ule umefanya madhambi mpaka Mola amwambie nimekudhulumu, sasa motoni. Lakini kuna kibitaka chako hapa kina la ilaha illa Allah, kiwekwe kwenye mezani, madhambi yote yaruke. Shahada hii tusome, tuifuate shahada, sababu ni kitu kimekuwa ni kadhia hatimia, haina namna. Lakini si ndio shahada ndio shabaha yako wala lengo lako. Mimi nataka nipate shahada, utazipata ujaze kapu na kazi upate, wala unachokitaka upate. Basi tumuombe ni Mwenyezi Mungu na mtusamehe, pengine tumewatukulia wakati wenu katika nidhamu ya swala, pengine mshatoka, mtusamehe. Na kesho inshallah tuna safari twenda Dar es Salaam mpaka kumaliza. Sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia kuwaona ndugu zetu kwa utulivu, jambo ambalo kwamba lahusudiwa watu kuja msikitini namna hii wakakaa kwa utulivu. Inshallah haya tuliyoyanena yawe yatamridhi Mola na mtumi wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ali tutaka Fatiha kwako sasa.
Kwanza kabla ya kuomba dua, namtaka radhi Said Ahmed Badawi kwamba amesema akatuchukulia wakati wetu kwamba labda tumechelewa kusali sala ya Isha. Mimi naona bado wakati haujaingia, kwa sababu sisi
Semaje?
hatuendi kwa wakati tunaotaka sisi wenyewe, tunakwenda kwa wakati aliotupangia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi zinasema salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thuluth al-layli faqala hadha waqtu al-ishai laula an ashqa ala ummati. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali thuluthi ya usiku. Usiku tugaweni mafungu matatu, nyewe mahodari kweli kweli, manake masaa 12 yako usiku. Hebu tuyapige mafungu matatu, itakuwa ngapi?
Saa 4.
Saa 4 ya usiku ndio wakati hasa alosali Mtume sallallahu alaihi wasallam sala ya Isha, akasema huu ndio wakati wa sala ya Isha, ingelikuwa si waonei uzito au tabu umati wangu. Kwa hivyo na ruhusu, ndio tena tunasali saa 1:30, saa 2. Kwa hivyo ungeweza kuendelea na maneno, na kama sote kweli tumemkubali mtume wetu, tukaeni mpaka saa 4 ya usiku, halafu tusali sala ya Isha.
Na sisi tumeingia katika hiyo hiyo laula na shuka.
Sasa inaonyesha hatuwezi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kitu, na moja ni hili, tunataka kusali sasa hivi, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza atusamehe dhambi zetu, na tunashukuriana, kila mmoja amshukuru mwenziwe kwa kuzinduana katika yote tuliozinduana, na mimi nimezindua hilo la mwisho. Halafu tunaomba dua, tusalini mapema, hatuwezi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anoweza wajitenge watu watatu wanataka kumfuata Mtume katika kila kitu, wangoje sie tutoke, lakini msikiti utafungwa, wasali hapo nje saa 4 ya usiku. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir dhunubana wakshif kurubana waslih dhata bainina وألف في طاعتك وطاعة رسولك بين قلوبنا. اللهم اصلح أحوالنا وسدد أقوالنا وطيب وحسن أخلاقنا واقض بفضلك ديوننا واصلح بكرمك شؤوننا واجعل إلى رحمتك ورضاك في دار كرامتك منقلبنا.
Alihi wa